Bwana kwa kinywa chako. Hebu zungumza maneno mazuri mbele ya Mungu. Yuko mahali hapa anakusikia. Muoneshe namna gani ambavyo unampenda. Muoneshe namna ambavyo moyo wako uko tayari kwa ajili yake. Muoneshe kwamba yeye ndo namba moja kwenye moyo wako. Muoneshe kwamba yeye ndo kila kitu, hakuna mwingine anayechukua nafasi ya Mungu ndani ya moyo wako. Zungumza na Mungu, mwambie Mungu. Kanda rabaseketele mondia. Rimanda robo sikitila. Rama sondo robo sheketele mondia. Risanda rapo sokoto mondia. Yesa kataramande. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Shangilie Yesu. Huku ukiona chukua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana wote ambao mmepata kibali cha kuweza kufika siku ya leo, siku iliyokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Karibuni sana kwenye semina ya deliverance.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hii ni mkusanyiko wetu wa 4
This is our fourth gathering
tangu tumeanza deliverance season.
since we have begun deliverance season.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni mkusanyiko wetu wa 4.
This is our fourth gathering.
Na hapa
And here
hatuna dini.
we have no religion.
Kwenye hii deliverance hatuna dini.
In this deliverance season, we have no religion.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoyote aliyeokoka, hata yule anayehitaji kuokoka, ni sehemu yake ambaye anaweza akapata kitu cha kumsaidia kwenye wokovu wake.
Anyone who is born again, even the one who needs to be born again, is a place to get something to help you in your salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lengo la Mungu cha deliverance
The aim of beginning this deliverance season, it's because
ni kwa sababu hataki Wakristo wamtumikie Mungu kwenye vifungo.
they want people to serve God in bondages.
Ukimtumikia Mungu ukiwa kwenye kifungo huwezi kumfurahia Mungu.
If you serve God while you are bonded, you cannot be enjoying God.
Ili umfurahie Mungu lazima uwe haupo kwenye kifungo.
For you to enjoy Christ, you must not be bounded.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye yupo mtaani anakula wali nyama
A person who is eating in the streets
na yule ambaye yupo gerezani anakula wali nyama, utofauti wao
and the other one who is in prison, who is eating the same meal, the difference
sio kukula wali nyama.
is not eating the meat.
Mmoja anakula akiwa yupo huru, mwingine anakula akiwa kifungoni.
One is eating while he's free, and another is eating while he's bonded.
Sasa lengo la Mungu watu wasile wali nyama wakiwa kifungoni.
Now the aim of God, for people to not eat while they are bonded.
Shangilie basi Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu kwenye semina hii sijawa peke yangu.
We also thank God because of this seminar. I'm not alone.
Tumeshirikiana na mtumishi wa Mungu anaitwa Prophet J.
I will God, Prophet J.
Musa Maison.
Maison,
Nadhani amekaa mbele kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
seated at the front. Amen.
Amen.
Lakini sio hapo tu.
It's not just that.
Humu ndani kuna watumishi wa Mungu wengi sana.
Here there are servants of God, many servants of God.
Lakini kwa sababu muda wetu ni mchache na ni mdogo,
But because you have just a short period of time,
niweze kuwatambulisha kama vile ambavyo nilikuwa nimepewa maelekezo.
I'd like to introduce them as house was given.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kuna watumishi wa Mungu, Mchungaji John Aloni na mama mchungaji Sauda,
The servants of God, Pastor John,
wazazi wa Prophet.
the parents of the Prophet Maison. Amen.
Amen, amen, amen. Pia kuna mtumishi wa Mungu toka huduma ya uzima katika neno, Prophetess Sophia Mtage.
Also the servant of God, who's from the ministry of the Life of Word, Prophetess Sophia Mtage.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Lakini sambamba na hao,
Along with those ones,
leo tumepata neema ya kuwa na mimi pia nimepata neema ya kuwa na mamangu mzazi ndani ya ukumbi.
I've got the grace to have my mother inside this building.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Nimefarijika sana na nimefurahi pia.
I'm very joyful and I'm happy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
God bless you, servants of God.
Amen.
Na kama unavyojua hawajatoka dini moja, hawajatoka dhehebu moja, lakini Mungu mmoja ndiye ametukutanisha.
And as you know, they will come from the same religion or the same denomination, but it's just one God who has gathered us together.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo
Therefore,
Lengo la Mungu ni kuwarudisha watumishi wa Mungu na watu wa Mungu wote sehemu moja pasipokuwa na
The aim of God is to return the servants and the people of God in one place
Amen.
chochote kinachowatenganisha.
without anything that separates them.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Nadhani ningeleta ujumbe ambao Mungu alikuwa amenipa kwa siku ya leo.
I come with the message that the Lord has given me for today.
Tulitamani tu tumeanza mapema, lakini kuna changamoto ambazo zilikuwa zimeingiliana nje ya ratiba.
We desire to begin as early as possible. We went through some challenges out of the normal timetable
Bwana Yesu asifiwe. Tukaweza kusogeza mbele kidogo, lakini tunamwamini Mungu kwamba kile ambacho amekikusudia hakitopungua, kitatimia, na kesho pia tutaendelea muda ule ule kuanzia saa 9 mpaka saa 12.
and we're able to put it forward. But to believe in God that everything that purposed, it won't decrease. It will be fulfilled, and tomorrow as well will continue. At the same time, from 3 p.m. up to 6 p.m.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Funga macho yako tuweze kuomba.
You may close your eyes so that may pray.
Baba, ninakushukuru. Asante kwa neema yako. Asante kwa kibali ambacho Mungu umetupa. Asante kwa uweza wako, asante kwa upako wako ambao Mungu umeuachilia mahali hapa. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba Mungu ukatufundishe na ukatufungue kwenye kile kipengele ambacho tumewekwa na shetani. Popote ambapo adui ametufunga kupitia neno lako, kupitia maombi, e Mungu ukajidhihirishe, asiondoke hata mmoja akiwa na changamoto ambayo ameingia nayo humu ndani. E Mungu ukanisaidia hata mtumishi wako kunena sawa sawa na vile ambavyo Mungu umekusudia. Nisiongeze cha kwangu wala nisipunguze cha kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na wote tuseme amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi ni mwalimu.
I am a teacher.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi ni mwalimu.
I am a teacher.
Kwa hiyo nitafundisha.
So I will teach.
Katikati ya kufundisha ndio utapokea na uponyaji wako.
In between teaching, that's when you receive your healing.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna huduma nyingi, ziko 5 kibiblia.
There are many ministries. There are 5 ministries.
Mimi kati ya hizo huduma 5 Mungu amenipendelea kunipa moja ya ualimu.
Among these 5 ministries, fivefold ministries, God has given me the
Amen.
Lakini kwenye semina hii kuna nabii pia.
ministry of teaching. But in this seminar, there's a prophet as well.
Kwa atasimama kwenye nafasi, nitasimama kwenye nafasi, kwa kile Mungu alichokusudia lazima kifanyike.
So in this position, I will stand in my position. So whatever God has planned, it will be done today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Kazi ya mwalimu ni kukufundisha, afu akikufundisha ukiingia kwenye mtihani ukikumbuke alichofundisha.
The work of a teacher is to teach you. And then when he teaches you, when you enter to the examination, you remember what he has taught you.
Ukiona umeingia kwenye mtihani alafu unampigia simu mwalimu kwamba nimesahau ulichofundisha, shida haiko na mwalimu.
If you see you've entered to the exam, then you're calling your teacher and saying you've forgotten what you learned. The problem is not with the teacher.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Shida haiko na mwalimu.
The problem isn't with the teacher.
Kwa hiyo hichi nitakachokufundisha inawezekana utakutana nacho kwenye mtihani.
So what I'm going to teach you is supposed to be meet with it in the examination.
Ukinipigia simu nitaelewa nani kusikiliza na nani hakusikiliza.
When you call, I understand that what you have to answer.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Andika maombi yaliyosahaulika.
Right. The forgotten prayers.
Maombi yaliyosahaulika.
The forgotten prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utanielewa tu. Maombi yaliyosahaulika.
You'll understand. The forgotten prayer.
Ukisikia maombi
When you hear the word prayers
kwenye akili yako,
in your mind,
nini huwa kinakujia?
what comes to your mind?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kikikujia kitu kinaitwa maombi kwenye akili yako, kipi huwa kinakujia?
When it comes to the word prayers to your mind, what normally comes to your mind when you hear about prayers?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna baadhi ya tafsiri ambazo Mungu amenipa, afu ndio zitakazotembea na sisi kwenye hiki kitu ambacho nitakiachilia.
There are a few interpretations that the Lord has given me, which will abide with us in this thing I release here today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi ni kulitengeneza jambo kwenye ulimwengu wa roho kabla ya kulifanya mwilini.
Prayers is to create something in the spiritual realm before to make it in the physical realm.
Maombi ni kulitengeneza jambo katika ulimwengu wa roho kabla haujalifanya mwilini.
Prayers is to create something in the spiritual realm before you have it done in the physical realm.
Tafsiri ya pili, maombi ni kufungua mlango wa kupata taarifa au maelekezo juu ya unaloliombea.
The second definition, prayers is to open the door of getting information or instructions about what you're praying for.
Haleluya.
Amen.
Maombi ni kufungua mlango wa kupata taarifa
Prayers is to open the doors of getting information or instructions about what you're praying for.
au maelekezo juu ya unaloliombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Wathesalonike wa kwanza
When you read the book of 1 Thessalonians,
sura ya 5
chapter 5,
ile aya ya 17 kabisa.
from verse 17.
Yes.
The book of 1 Thessalonians, Chapter 5, verse 17.
Wathesalonike Yes. Anasema ombeni bila kukoma. Alafu mstari umeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haina maelekezo.
It has no instructions.
Ombeni bila kukoma.
Just pray Continually.
Anavyosema ombeni bila kukoma, maana yake ombeni bila kuacha.
He said pray without ceasing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu wengi tukifika kwenye masuala ya kuomba huwa hawaelewi waombe nini.
You don't understand what the prayers.
Na ukiomba ukiwa hujui unaomba nini, sio rahisi kupata unachokiomba au unachokitaka.
To get what you want.
Na ndio maana Biblia imeandika kuna watu wanaomba vibaya, ndio maana hawajibiwi.
There are people Incorrectly, that's why they don't get answered.
Sio kwamba hawaombi, wanaomba ila vibaya.
It's not that they pray, But the wrong way.
Sasa tunavyosema vibaya, usifikirie kwamba hatamki.
It's not speaking.
Kuna kitu amemiss.
There's something is missing.
Biblia inaita vibaya.
The Bible is saying it's the wrong way.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unavoomba kuna vitu lazima uvijue ili vikusaidie kupata unachokiomba.
To get what you're praying for.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa kuna maeneo ambayo nataka tuyapite.
Now the areas I want to go through,
ambayo Mungu kaniambia niachilie kitu cha maombi kwenye hayo maeneo
that God has told to release something of prayers in that area,
na deliverance itatokea.
And deliverance will happen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza, kuombea maeneo.
the first thing, To pray for areas.
Kuombea maeneo.
To pray for different areas.
Kitabu cha Isaya,
the book of Isaiah,
Isaya 62,
the book of Isaiah chapter 62,
ile aya ya 6,
verse 6.
Isaya 62. Biblia inasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku.
Their peace day nor night.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya.
Ye that make mention of the Lord, Keep not silence.
Sijui kama mmeuona mstari.
I don't know if you have seen this verse.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu.
Upon thy walls.
Hapa hazungumzi na mtu.
He has not spoken with anyone.
Sijui kama mmeelewa. Hajazungumza na mtu.
He hasn't spoken to anyone.
Amezungumza na eneo.
He has spoken to an area.
Amezungumza na Yerusalemu.
Has spoken to Jerusalem.
Anasema hivi, nimeweka walinzi juu ya kuta Yerusalemu ni mji.
upon thy walls. Jerusalem is
Kwa hiyo miji huwa inakuta.
So nations have walls.
Ile miji ile ukisikia Iringa, unaposikia mpaka, manake kuna ukuta kwenye ulimwengu wa roho unaoweka mpaka wa Iringa.
A boundary of Iringa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda sawa sawa.
Amen.
Sasa kwa nini wanaweka mpaka?
Why do they put a boundary?
Nataka unisikize kwa makini sana.
Listen to me very carefully.
Anasema hivi, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Ngoja kwanza. Sehemu yoyote ukisikia kuna mlinzi, uwe na uhakika kuna kitu kinacholindwa.
Anyway, when you hear there's a watchman, There's something being protected.
Hawezi akasema kuna walinzi kama hakuna kinacholindwa.
You cannot say there's a watchman if there's nothing being protected.
Na ukubwa wa kinacholindwa ndio kinategemea na aina ya walinzi.
It depends on the type of watchman.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukienda benki utakuta mgambo.
If you go to the bank, you won't find a normal watchman.
Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Amen.
Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Ukienda kwenye mipaka ya nchi utakuta polisi.
You go to the nation, you won't find the police there.
Umewahi kujiuliza kwa nini?
Have you asked yourself why?
Au walinzi wana kazi gani?
Well, those What are they protecting?
Wanalinda nini? Sasa anaposema nimeweka walinzi zako
When he says I've put watchmen upon thy walls,
e Yerusalemu, maana kuna kitu kilikuwa ndani ya Yerusalemu kinalindwa.
There's something inside Jerusalem is being protected.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndani ya Yerusalemu,
Inside Jerusalem.
Okay, ngoja tu niongee kiurahisi ili watu wanielewe.
Let me just speak in a simple language.
Itoe Yerusalemu, weka Iringa.
Take out that Jerusalem and say Iringa.
Alafu anasema hivi, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ewe Iringa.
O Iringa.
Maana yake kuna kitu kipo ndani ya Iringa kinatakiwa kulindwa.
It means there's something that's supposed to be protected.
Sasa unisikilize, Walinzi sio malaika,
Now listen. The watchmen are not angels.
Walinzi ni watu.
The watchmen are people.
Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi kujiuliza walinzi wakilala
Have you ever asked, when the watchmen fall asleep,
nini kinatokea?
What will happen?
Uwezi ukaweka walinzi kama hakuna waizi.
You cannot put If they're not thieves.
Sijui kama mmenisikia nilichosema.
I don't know if I've heard what I've said.
Amen.
Sehemu yoyote penye walinzi lazima pana wezi, na penye wezi lazima kuna vitu vinaibiwa.
Any place where there's a watchman, there must be thieves. And where there are thieves, there are things that can be stolen.
Sasa Mungu anaposema nimeweka walinzi, maana yake kuna vitu ameviweka kwenye hilo eneo, hahitaji viibiwe.
When God says put watchmen, there are things that put them in that area does not want to be stolen.
Tunaenda sawa sawa?
Are we going
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
together? Amen.
Amen.
Sasa ndani ya eneo, ukitaka kujua kwa nini Mungu aliweka walinzi kwenye maeneo, angalia, ukija Iringa kuna aina ya baraka ambayo iko ndani ya Iringa, huwezi kuipata Mbeya.
Now inside that area, if you want to know why God has put watchmen in these areas, look, if you come to Iringa, there are many kinds of blessings that inside the Iringa that cannot get them in Mbeya.
Kuna aina ya upako huko Iringa, huwezi kuupata mkoa mwingine.
There's a different kind of anointing that's in Iringa. I cannot get it from another region.
Adui anajua,
The devil knows.
na ndio maana
And that's why
Mungu hawezi akakuruhusu ukakaa tu kila mahali,
God cannot allow you to just stay anywhere.
kwa sababu kuna mahali ambapo wewe ukikaa na huo upako ulioko kwenye hiyo hapo mahali unaendana na kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Because there's a place where when you stay there, the anointing is not area. It goes in accordance to what God has put inside you.
Maana yake uwe na uhakika, ukienda kwenye eneo ambalo halina upako utakao support kitu alichoweka Mungu ndani yako, hakitofanya kazi,
The meat, you should be sure. When you go to area that doesn't have the anointing that supports what God has put inside you, it won't operate.
na shetani anajua.
And the devil knows that.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Adui anajua, na kama anajua, uwe na uhakika anafanyia kazi.
The devil knows. And if he knows, you should be sure that he's working on that.
Mimi sijui kama umewahi kufahamu hicho kitu.
I don't know if you've ever known this thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siri kubwa kwenye kuombea maeneo. Kwa nini nimesema kuombea maeneo, kuombea mitaa, kuombea mkoa, kuombea nchi?
There's a blessing for praying for the land. What I say, pray for areas of the land. Pray for cities. Pray for region. Pray for the nation.
Kwa nini?
Why?
Unavyoanza kuomba juu ya eneo ndivyo unavyofungua mlango wa kupokea taarifa za hilo eneo.
As you start to pray upon a certain area, as you open the door of receiving information of that area.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukianza kumwombea mtu, Mungu anaweza kukupa taarifa za huyo mtu.
Praise the Lord. That's why when you start praying for someone, the Lord starts giving you the information of that person.
Ukiacha na taarifa zinakata.
When you stop and the information disconnect.
Kwa nini?
Why?
Akupe taarifa za nini?
Does it give you? Why should it give you the information?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusogee mbele kidogo. Hebu fungua kitabu cha Yeremia.
Let's go to the book of Jeremiah.
Yeremia ile aya ya 29
Jeremiah chapter 29
kuanzia 7. Biblia inasema hivi: kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee
from verse 7. And seek the peace of this city, whither I have caused you to be carried away captives, and pray
kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani.
unto the Lord. For in the peace thereof shall ye have peace.
Sijui kama umeona mstari.
I don't know if you have seen this verse.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema hivi.
He says this.
Okay, ngoja niongee kwa lugha nyepesi.
Let me just speak in this language.
Anasema hivi:
He says this.
umeenda kwenye hilo eneo, umefika kwenye hilo eneo, ile eneo lina shida ya kiuchumi,
You have gone to this area. You have got to that area. That area has a different financial problem.
sio watu, eneo.
Not people, the area.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ukiingia kwenye hilo eneo, ukianza kustruggle kwenye swala la uchumi, hautoboi.
When you get to the area,
Bwana Yesu asifiwe. Shida kwa hii lugha, shida haikuwa kwa watu wa hilo eneo.
people
Shida ilikuwa ni kwenye eneo.
the problem is the people of the area.
Kautakieni amani ule mji.
Go to the peace of this area.
Katika amani ya ule mji na nyinyi ndio mnapata amani.
In the peace of this city, that's where you get peace.
Kwa maana yake ule mji kwenye ulimwengu wa roho ulikuwa hauna amani, sio watu.
So the spiritual realm had no, not people.
Kwa hiyo amani imetoweka kwenye mji.
So the
Kwa hiyo hadi watu wanaokaa kwenye huo mji automatic hawezi pata amani.
people is taking automatically they cannot get peace.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujawahi kukuta siku unaombea uchumi, unakuta Mungu anaanza kusukuma kuombea uchumi wa mkoa.
Praise the Lord. You say pray for finances.
Unaombea Mungu, Mungu fungua milango ya familia, ya uchumi wangu.
God, open the doors of my finances.
Mimi kila ninapotafuta pesa sipati.
If you ever look for money, I don't get it.
Mungu na ghafla ndani najikuta ninaombea uchumi wa mkoa.
I pray for my finances of the nation.
Umewahi kujiuliza hii kitu inatokea wapi?
Have you ever asked yourself,
Maana Mungu anajaribu kukwambia shida haiko kwako.
the problem is not with you.
Shida haipo ndani yako.
The problem is not inside you.
Ukitoka kwenye hilo eneo, maana ni rahisi kuona uchumi wako.
When you leave that area, it means it's easy to see your finances.
Ila kwa nini Mungu amekuweka kwenye hilo eneo?
That's why God has put that area. He's telling you this.
Anakwambia hivi, kautakieni amani ule mji.
Go have peace to that city.
Katika amani ya huo mji na nyinyi ndio mtapata amani.
In the peace of that city, you should have peace as well.
Umewahi kujiuliza Mungu anakupeleka kwenye mji ambao Anakwambia kabisa huu mji ndio unatakiwa ukakae hapo, alafu hauna amani.
Have you ever asked yourself, God will take it to a He told you that this city, you have to be there and you have no peace.
Alafu haukuomba Mungu kuhusu mji unaoenda kukaa.
Then you have God about the city land.
Kwa hiyo huna taarifa za hilo eneo.
So you don't have the information of that area.
Mimi na uhakika Mungu huwa anatoa. Kama aliweza kuwaambia hawa, na sisi pia huwa anatoa.
If you ever tell this you can also give us the information as well.
Unaenda eneo unakuta maisha ghafla yamebadilika.
You then go to the area. You find your life has changed.
Kuna matokeo mengine unaanza kuyaona ambayo hayakuwepo kabla ya wewe kufika kwenye hilo eneo.
You won't go before you go to that area.
Umewahi kujiuliza kwa nini?
Have you ever asked yourself why?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake ungewahi kuomba mapema, ungefungua mlango wa Mungu kusema na wewe kule unakoenda kuna nini.
It means if you have prayed earlier, open the door for God to speak to you.
Manake unaanza kushughulika kabla hujafika.
It means,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kwenye kitabu cha Yoshua.
Let's go to the book of Joshua,
Yoshua 6.
chapter 6. The book of Joshua, chapter 6.
Yoshua 6 ile aya ya 26.
The book of Joshua, chapter 6, verse 26.
Kuna kitu cha ajabu nataka ukione hapo.
There's something I wanted to see here.
Biblia inasema,
The Bible says,
naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko.
and Joshua adjured them at that time, saying, cursed be the man of the Lord.
Ataweka misingi yake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliyo mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeusikia huo mstari?
Have you heard this verse? This verse.
Twende kwenye kitabu cha Wafalme. Wafalme wa kwanza
Let's go to the book of 1 Kings,
sura ya 16
chapter 16,
aya 34.
verse 34. 1 Kings, chapter 16, verse 34.
Bwana Yesu.
Amen.
Biblia inasema,
The Bible says,
katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza,
in his days did Hiel the Bethelite build Jericho. He laid the foundation thereof in Abiram, his firstborn,
na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwanawake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
and set up the gates thereof in his youngest son, Segub, according to the word of the Lord, which he spake by Joshua the son of Nun.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umemuona huyu mtu.
Amen. I don't know if you've seen this person.
Yoshua anasema hivi, alaaniwe mbele za Bwana atakayejenga
Joshua, he said this: be cursed before the Lord, however will build
huu mji tena.
this city again.
Manake laana ikaenda kwenye eneo.
It means that the curse, he went to the area.
Tunaenda sawa sawa.
Are we going together?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Laana imekaa kwenye eneo.
The curse is on the land.
Inachosubiria ni nini?
What is being waited for is what?
Atakaye kuja kujenga,
Who will come to build?
sio atakayepita.
Not who will pass by.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Laana hatujui, ona imekaa toka kwenye kipindi cha Yoshua.
The curse, I don't know. Since the times of Joshua,
Tunakuja kumkuta mtu kwenye kitabu cha Wafalme.
we come to find this person in the book of Kings.
Hata Daudi kapita.
Even David has passed this.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja huyu mtu hatujui alikaa miaka mingapi toka hicho kizazi mpaka kizazi ambacho kinakuja kumkuta nani?
He came this person. We don't know stayed for how many years. From this generation until the generation that comes to find
Huyu jamaa ambaye anaitwa Hieli Mbetheli.
this person called Hiel the Bethelite.
Biblia haituambii imekaa miaka mingapi, ila tunakuja kuona ile ahadi ikitimia.
The Bible doesn't tell us but we have seen that promise is being fulfilled.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ardhi haikusahau,
Amen. So the land doesn't forget.
ilitunza kumbukumbu.
It stored the memory.
Kwa inawezekana sasa ilikaa miaka labda tuseme 500, halikupungua hata neno moja, miaka yote 500.
So it's possible now. He said, like, for example, 500 years. He didn't speak anything for all these 500 years.
Isubiria nani atakaye kuja kujenga.
He's just waiting. Who will come to build?
Alafu Hieli Mbetheli akajichanganya.
And then became the Bethelite.
Kwa lugha nyingine, manake hakuomba Mungu kuhusu lile eneo analoenda kujenga.
In other language, he said, about that land is going to build on.
Laiti angeomba Mungu angemwambia usijenge.
If he could have prayed, God would have told him, don't build this area.
Ili eneo kuna kitu hakipo sawa.
There's something's not right.
Jamaa kaenda, kafika pale, kaanza kujenga, anakuta mtoto wa kwanza ghafla anakufa.
Man went, he got there, he started building. He found the first child just dies suddenly.
Mimi sijui, sisi ndo tunaona kwamba tukisoma maandiko ndo tunaona kwamba kulikuwa kuna laana.
You just sing it. When you read it,
Ila hatujui kama yeye huyu jamaa alijua kwamba pana laana.
you see I know if this person, if you knew that there was a curse.
Yeye alikuta tu mtoto wa kwanza kaanguka, akajua inawezekana Mungu amempenda zaidi.
Just found that the first child, he died. Maybe it's possible. God just loved him more than me.
Kafanya maombi, akalia na akatoa labda na sadaka ya shukrani ya kumshukuru Mungu kwamba ulitoa, sasa hivi umetoa.
He prayed, he cried, and he gave a thanksgiving offering thanking God what you have taken.
Lakini kiuhalisia sisi ndio tunajua.
But in reality, we know.
Kamaliza, anakuja kuweka malango, mtoto wa mwisho anaanguka tena.
He came to put the gates. The last son dies again.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Kwa aina ya maisha ambayo aliishi huyu Hieli Mbetheli yalitengenezwa na lile eneo ambalo alikuwepo.
So the type of life this year it was created by that area.
Kufiwa kwa mtoto wake wa kwanza haikuwa kwa sababu Mungu amempenda, ilikuwa ni kwa sababu hakuomba kuhusu lile eneo analoenda kujenga.
Yes.
David, ombeni bila kukoma.
Pray without ceasing.
Na usiombe kama hujui nini unaomba.
You don't pray if you don't know what you're praying for.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umewahi kujiuliza aina ya maisha unayoishi kuwekea maisha gani?
Have you ever asked yourself the type of life you're living? What kind of life the land has created for you?
Je, hapo mahali unapokaa uliwahi kupiga goti ukamuuliza Mungu, hii sehemu hii ni sahihi?
Where you're living? Have you ever knelt down and asked the Lord, is this the right place?
Kuna kitu gani ambacho hakipo sawa kuhusu maisha yangu, kuhusu huduma yangu, kuhusu utumishi wangu, kuhusu biashara yangu, kuhusu kizazi changu? Kuna kitu gani hakipo sawa kuhusu hili eneo? Umewahi kumuuliza Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kati ya kitu ambacho pekee mimi ninakifanyaga na ninamuombaga Mungu anisaidie nisije kusahau, ni kuto kusahau kuombea mtaa ninaokaa.
What I normally do, forget. Not forgetting about
Mmenisikia nilichosema? Kuto kuombea mtaa unaokaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnisikilize kitu kimoja. Ndani ya mtaa kuna Wakristo, alafu kuna ambao sio Wakristo. Mmenisikia nilichosema eh? Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mtaa kuna wale ambao wanatokea upande wa pili na wao wana shida na huo mtaa.
within this. There are those who come they know
Wakitaka kufanya vitu kwenye mtaa wao huwa wanakuwa na umoja na wanakutanaga kufanya maombi yao juu ya hilo eneo.
they want to do something. They normally have a unit and they to do the certain kind of prayer about that area.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini Wakristo hawajawahi kukutana hata siku moja juu ya kuombea mtaa,
So that one day to pray for that street,
ila wanaenda kanisani.
but they go to church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize.
Listen to it.
Ukija kwenye masuala ya vikundi vya kusaidiana utakuta wapo wote na ni waaminifu.
They come to the groups assisting each other. You see them together. And they are faithful.
Tukiingia kwenye maombi, ghafla mimi niko dini fulani.
When they get into prayer, all of a sudden, I'm a certain religion.
Mmenisikia nilichosema?
Have you heard what I've said?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ghafla dini inakuwa na nguvu.
All of a sudden, this is powerful.
Umewahi kujiuliza wale upande wa pili huwa wanazingatia hicho kitu?
You normally,
Okay, kwenye vikundi vya kusaidiana, vya kina mama, vya kina baba, vya umoja, wamewahi kuchagua? Shida iko wapi? Tunakwama wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa ninaombea mtaa wangu, haijalishi niko peke yangu, niko na Yesu. Unaweza ukaanza kuhusu mtaa wako, wewe mwenyewe ukaanza kuomba juu ya mtaa wako. Usiangalie mko wangapi. Bwana Yesu asifiwe. Msiangalie mko wangapi. Anza mwenyewe. Kile ambacho Yesu atakufunulia juu ya mtaa, ujue umepona. Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Lini umewahi kukaa ukasema mimi ninaombea shule anayosoma mtoto wangu? Ila Utamuombea mtoto akienda shuleni afaulu. Je, yale maeneo nani ambaye anayaombea? Unajua nini kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si mnasikiaga stori za watoto wanaanguka shule?
The stories, children collapsing at school.
Lini mlisema sisi kwa sababu sisi ni watu wa Iringa, kwa hiyo tunaanza operation ya maombi kuzunguka shule zote za mkoa, kila Jumamosi tunafanya maombi.
Have you ever said that since let us operation of prayer go to all schools in this area every Saturday? Let's pray for them.
Hicho kitu hakipo kwa Wakristo, ila kwa upande wetu mimi, kwa upande wale wengine na uhakika kipo na kinafanya kazi, na ndio maana tunaona matokeo.
That thing is not there. For the Christians, for the other side, the other people of the other side. And it's operating. And that's why you see the results.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mnisikilize, nataka nikazie hapo kwenye shuleni.
Now listen to me.
Kuna kitu nimesikia iko hivi:
I want to emphasize here about the schools. It's like this.
mtu yoyote akijenga nyumba kabla hajakaa atahitaji msaada wa kiroho,
Anybody, when he builds a house, before he has lived in there, he needs spiritual assistance.
iwe ni kwa Mungu au kwa wale wengine, ila lazima ahitaji msaada wa kiroho.
If it's from God or from the other. But he must need spiritual assistance.
Mmenisikia nilichosema?
Have you heard what I've said?
Umewahi kujiuliza
Have you ever asked yourself,
shule uliyopeleka mtoto wako wakati wanahitaji msaada wa kiroho walimuita nani?
the school you have taken your child, why they need spiritual assistance, who did they call?
Na wewe ndio umesoma hapo labda.
And it's possible you also schooled.
Ndio maana ndoto za shule hazikati. Usione hivi.
Don't see it that way.
Hawasemi tu.
You just don't see it.
Ndoto za shule hazikati.
You're dreaming about your school all the time.
Kwa nini? Kila ukianza kuombea jambo lako la uchumi, Mungu anakuonyesha shuleni.
Every time you start praying for the thing of your finances, God is showing you your school.
Kwa hiyo chanzo ni shuleni.
So the source is your school.
Ukiingia kuombea ndoa, ghafla umeota shuleni.
Start to pray for your marriage. You have prayed, you have dreamt about your school.
Ukiacha kuombea ndoa huoni shule.
When you stop praying for your marriage, you stop dreaming about the school.
Kwa hiyo Mungu anajaribu kukuonyesha chanzo kipo kule.
God is trying to show you the source is there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ukikata kuomba, kwa sababu nimesema hivi, maombi huwa yanakufungulia kupata taarifa juu ya jambo unaloombea.
So you start praying. Because I said the prayer normally open door to get information of what you're praying for.
Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maombi yakikata juu ya hilo eneo na taarifa za hilo eneo nazo zinakata.
So you start praying about the area. So the information in that area, they also describe it.
Kwa hiyo ukianza kuombea jambo ambalo linahusiana kilichoshikiliwa kipo shuleni, maana Mungu anajaribu kukuonesha kwamba kule ndo chanzo.
So you start praying for something in relation to the school. God is trying to show you that there is the source.
Sasa watu wengi kwa sababu kwenye kutafsiri ndoto wamekalili, wanajua roho za kucheleweshwa.
Now many people, since we're here to interpret dreams, they have claimed it. There's no delay.
Na wanaingia kwenye maombi, ninavunja roho za kucheleweshwa, ninabomoa. Mungu anajaribu kuambia wewe, chanzo cha hiyo shida yako ni kule, sio roho za kucheleweshwa.
God is trying to tell you the source of that is there, not spirits of setbacks.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi kuombea hospitali?
Have you ever prayed for the hospital?
Lini uliwahi kuombea hospitali ya mkoa au ya wilaya au ya mtaa au ya eneo ambalo upo?
When you ever prayed for the hospital of the nation, or even of the district, or of the street, or of the area where you are?
Unajua shida wanazopitia manesi za kiroho?
You know the problems those nurses are going, spiritual problems.
Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza kuanzia ile aya 12 kushuka chini, utakutana na Farao anawatokea wale manesi, anawapa kazi ya kufanya.
If you read the book of Exodus, that chapter 1, from verse 12 onwards, you'll meet the Pharaoh. He has appeared, those nurses. He's giving them work to do.
Asante Mungu, wale manesi walikuwa wacha Mungu.
Thank God that the other nurses, they are servants of God. They fear God.
Maagizo yote ambayo Farao alitoa hawakutii.
All the instructions the Pharaoh had given them, did not obey them.
Kwa nini?
Why?
Walikuwa na Mungu ndani yao, afu Mungu aliwapa nguvu ya kushinda.
They had God within them, and God gave them power of winning.
Umewahi kuwaombea manesi, Mungu awaongezee nguvu ya kushinda?
Have you ever prayed for the nurses? God to give them power of winning.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Na kudokezea vitu kidogo kidogo ili uweze kutambua kwamba tunavyosema siri ya kuombea maeneo hayo, maeneo yamesahaulika, watu wanadili na aina ya maisha yao peke yao.
Praise the Lord. I'm giving you little hints so you can understand. As we say, the secret of praying for the land, those areas of the land are forgotten. People have been dealing with just the type of their lives alone.
Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende jambo la pili.
Let's go to the second point.
Nataka niende kwa haraka.
I want us to go quicker.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuombea ofisi za kazi
To pray. Your workplaces
na vitu vyako kila siku.
and your stuff every day.
Kuombea ofisi za kazi na vitu vyako kila siku.
To pray for your office, your work office, and your stuff every day.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Let's go to the book of Job.
Ayubu ile sura ya kwanza
Let's go to the book of Job, chapter 1,
ile aya 14 mpaka 17.
from verse 14 to 17.
Biblia inasema,
The Bible says,
mjumbe akamfikia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao.
Job, and said, those oxen were plowing, and the asses feeding beside them, and the Sabeans fell upon them and took them away.
Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga.
And they have slain the servants with the edge of the sword, and I only am escaped alone to thee, to tell thee.
Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wakisomaga hizi habari wanamuonaga Ayubu peke yake.
Many people, when they read these informations, they just see Job alone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanamuonaga nani?
They only see Job alone.
Ayubu peke yake, kwamba huyu ndo alipigwa mapigo.
That this one,
Hebu leo nataka nikutazamishe juu ya wale watumishi waliokuwa wanafanya kazi kwa Ayubu.
today I want to see among those servants who were working for Job.
Kwa sababu Biblia inasema hivi, Waseba walipotokea wakachukua mali zao, na wale watumishi waliokuwa wanafanya kazi kwa Ayubu wakawaua.
Because the Bible says this, the Sabeans appeared, they took the thing.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na makosa gani? Na tunajua Mungu alikuwa nyuma ya hilo. Watumishi, mapigo yalikuwa ni ya Ayubu, anayepitishwa ni Ayubu. Kwa nini watumishi wafe?
So, why should the servants die?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watumishi, kumbuka, walikuwa na familia, walikuwa na watoto, na inawezekana walikuwa na ndoto ambazo wanataka kuzitimiza kwenye maisha yao, na Mungu alikuwa anaona.
Those servants had families. They had children. It's possible they had dreams. They wanted to fulfill them in their lives. And God saw them.
Inawezekana walikuwa na maono.
It's possible they had visions.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana kuna watu walikuwa wanawasomesha,
It's possible there are people who were schooling them.
lakini Biblia inasema Waseba wakatokea wakawaua.
But the Bible says the servants and came and killed them.
Mapigo yalikuwa ni ya nani? Ya Ayubu.
With of Job.
Yamekuta mpaka kwa watumishi.
It even got to the servants.
Kwa hiyo inawezekana ofisi anayepigwa ni bosi, ila wanakutwa na wanaofanya kazi.
So it's possible the office is the boss being attacked, but it even finds the servants.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipojifunza kuomba na kujua namna ya kuomba, sio rahisi kukwepa hiki kitu.
If you don't learn how to pray and the way to pray, it's not easy to escape
Wale watumishi waliuawa siku moja.
those servants. Yes, what one day,
Laiti, mimi na uhakika, laiti wangekuwa walikuwa wanafanya maombi kabla ya kwenda kazini, Mungu alikuwa anaweza kuwazuia wasiende kazini, kwamba leo kuna kitu hakipo sawa,
I'm sure if they be doing prayers before going to work, God will have the ability to stop them from going to work. That today, there's something not right.
ila walitoka tu.
But they just left.
Inawezekana hata walikuwa na wake zao, wake zao pia hawakuwaombea, kwa hiyo hawakuona chochote.
It's possible they had their wives, and the wives not even praying for them, so they didn't see anything.
Inawezekana walikuwa na watoto, watoto hawakuwaombea, kwa hiyo hawakuona chochote.
It's possible they even had children. Their children didn't pray for them, so they didn't see anything.
Baadaye tu wanakuja kupewa taarifa, alafu unaenda unasema, Mungu mbona hukunionyesha?
Later they come to give you information. And you say, God, why didn't you show me?
Uliomba.
Did you pray?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliomba.
Did you pray?
Mapigo ya Ayubu yameingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo inawezekana kuna watu hapa.
The life. So it's
Mwenyeji Florian Kavilwa. Kumbuka, wagonjwa na wenye shida mbalimbali watapokea uponyaji, bila kusahau kiingilio ni bure.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuende kwenye kitabu cha Yona.
Let's go to the book of Jonah.
Tuende kwenye kitabu cha Yona.
Let's go to the book of Jonah.
Kuna vitu kadhaa hapo ni kuonesha.
There are things, some things I want to show you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yona sura ya kwanza ile aya ya 5. Biblia inasema, basi wale mabaharia wakaogopa.
The Bible says, then the mariners were afraid.
Tuanzie aya ya 4.
Let's begin from verse 4.
Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
But the Lord sent out a great wind into the sea, and there was a mighty tempest in the sea, so that the ship was like to be broken.
Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamuomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake.
Then the mariners were afraid. and cried every man unto his God. And cast forth the wares that were in the ship into the sea to lighten it a bit.
Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi.
But Jonah was gone down into the sides of the ship, and he lay and was fast asleep.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi pia wakisomaga hii habari wanamwonaga Yona, ila hawamfikirii yule mwenye merikebu,
Many people, they read about this thing, only see Jonah. We don't think about that person who is the owner of the ship.
hawawafikirii wale abiria waliokuwa wamepanda ile merikebu, walikuwa hawamfikirii dereva ambaye yuko ndani ya merikebu.
We don't think about the passengers who are on the ship. They're not thinking about the mariner who was leading the ship.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto ya Wakristo ni hii moja. Biblia inasema basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamuomba Mungu wake. Walianza kuomba Mungu, ameshaingia kwenye shida. Ndio shida ya Wakristo wengi.
Amen. Yes.
Yaani akishakuwa amebanwa kwenye 18, haelewi kushoto wala kulia, ndio hapo anaingia kwenye maombi kuanza kupambana.
Yes. That's when you enter to prayer. You start struggling, say, God, trust me.
Mungu, niamini mimi, ukiomba ukiwa kwenye shida, maombi yanakuwa malalamiko.
When you pray on your problem, the prayers becomes complaints.
Si ndio mkumbuka Habakuki
You remember Habakkuk?
alivyokuwa amebanwa,
When it was tightened.
hakuomba. Biblia inasema akalalamika.
He didn't pray. He just said he complained.
Ona na Mungu alichokifanya, akamjibu kuhusu kulalamika.
He said he answered about his complaints.
Watu hawajanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
These people are not understood. Amen.
Unaweza ukawa unaomba kuhusu ndoa huku unalia, unalalamika.
It's possible you're praying about your marriage while you are crying and complaining.
Mungu anakujibu kuhusu unavyolalamika, ila haitatui tatizo.
God is answering because how you are complaining. But it's not solving the problem.
Kwa hiyo Habakuki alijibiwa kulalamika kwake na tatizo bado lipo, linamtazama.
So Habakkuk was answered for his complaints, but the problem is still there. He's just looking at him.
Kwa nini? Aliomba kwa kulalamika.
He prayed.
Kwa hiyo ukiwa kwenye tatizo ukiomba, uwe na uhakika hautaomba sawa sawa, utaomba vibaya.
Complaining. So when you pray, you should be sure. You won't pray in accordance. You'll pray the wrong way.
Biblia inasema utaomba vibaya.
And the Bible says you'll pray the wrong way.
Kwa Habakuki utaomba kwa kulalamika.
And for Habakkuk, you'll pray by complaining.
Kwa hiyo hao watu wakaingia kwenye maombi kumuomba Mungu wao kwa sababu ya ile tatizo,
So these people entered into prayers to pray to their gods because of that problem.
na Mungu hakuwajibu.
And God did not answer them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na uwezekano wa yule dereva wa merikebu asubuhi kusema, Mungu, ninaomba nisaidie safari yangu ya leo nisikutane na changamoto yoyote.
Possibility that the captain of the ship to say this morning, God, I ask you to help me this journey of today. To not meet any kind of challenge today.
Mungu angemwambia hivi, kuna mtu atapanda, mzuie.
God could have told him, there's a person who will board. Stop him.
Au Mungu angemzuia Yona asipande hiyo merikebu, kwa sababu mwenye merikebu kabla hajaingia barabarani alianza maombi kwanza.
God could have stopped from Jonah to not board the ship, because in that ship, before he's gone to the he prayed first.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hawakuomba, kwa hiyo hawakupata chochote, taarifa yoyote kwamba kuna mtu leo atapanda merikebu yako, huyo mtu ni hatari.
They did not pray. So they did not get anything, any kind of information. There's someone who bought this ship. That person is dangerous.
Umewahi kuwafikiria wale waliotupa hizo shehena?
Have you ever thought about those?
Kwa sababu wao walikuwa ni wafanyabiashara, wametoka tuseme China, wamebeba makontena ya vitu,
They've created containers of luggages, containers of TV, televisions.
wamebeba makontena ya TV, kaweka hela zake hapo nyingi kwa ajili ya biashara, alafu anaondoka anaenda anapanda usafiri pasipo kuomba Mungu kwamba nitafutie merikebu ya kupanda.
I've invested his money there for business. And then he leaves. Plans transportation without praying to God. Search for a ship for so God told him, this one don't board it.
Inawezekana Mungu angemwambia hii usipande. Sawa sana vile ambavyo unataka kupanda gari unasikia huku ndani usipande, ile umeacha imeondoka, baada ya dakika 5 unasikia imeanguka, wamekufa wote.
The same way that you want to go up on the ship. He said, don't board it. And if it has gone, after 5 minutes, you think everyone has died from an accident.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe na uhakika, hawa jamaa wangekuwa waliomba, Mungu angeepusha Yona asipande merikebu yao, au Mungu angewaepusha wao wasipande merikebu aliyopanda Yona.
Praise the Lord. So you should be sure. This people stop from Jonah boarding the ship. Oh God could have stopped them from going to the ship that Jonah had boarded.
Tunaenda sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakapanda, wakaanza kutupa shehena zao ambazo wamepanga waende wakafanyie biashara, wakaanza kuzitoa, wanazitupa baharini, wanazitoa.
They boarded. They started throwing to go walk
Maana hizo ndo zimepotea hivyo.
They have lost now.
Hasara.
It's a loss.
Hasara imekuja kwa ajili ya nini?
Those, why did they come?
Hawakuomba.
Because they didn't pray.
Umewahi kujiuliza ni hasara ngapi ambazo zimetokea kwenye maisha yako kwa sababu tu hukuomba?
Have you asked yourself, how many losses happen here just because you haven't prayed?
Umewahi kujiuliza
Have you ever asked yourself,
ni magari mangapi ambayo unapanda yana Yona?
how many buses you have boarded? It has Jonah in it.
Ndio maana huwa anasema hivi, maombi ya kisekta ni muhimu sana.
That's why I normally say, Sectorial prayers are very important.
Kwa nini? Unavyokuwa mnakutana, kwa mfano madereva wanakutana asubuhi, wanasema kabla hatujaanza safari, madereva wote wanakuwa na kikundi chao cha maombi.
When you meet, for example, the drivers, they meet in the morning. They say, before we begin our journey, all drivers, they have their prayer groups.
Maana wanaweza kufanya maombi kuhusu siku hiyo.
They can do prayers about that day to be sure that they can do it who wants to stand on the road.
Uwe na uhakika wameweza kupambana na yule ambaye anasimama barabarani, lakini hawana.
But they don't have it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manesi wangekuwa na vikundi vya maombi, Farao kila akifikiria kuwapelekea taarifa ya kuua watu, nguvu ya Mungu inakuwa kubwa ndani kuliko sauti ya Farao.
If they notice how they prayer groups, they follow every time they the information of killing people.
Kwa nini wanazidiwa na sauti ya Farao? Ni kwa sababu nguvu ya Mungu ndani haina nguvu. Kwa hiyo sauti nyingine ikija inakuwa ina nguvu.
So when another voice comes, which has power.
Tunaenda sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana utakuta sasa hivi hospitalini vitu vingi vinavyotokea kikawaida sio sahihi.
That's when you find now in the hospitals, many things that happen in normal way is not right.
Hasa hiki kitu cha operation sio mbaya, ni kitu nzuri na ina sababu zake, sio kwamba huko nyuma haikuwepo, ina sababu zake za msingi.
Especially this thing called operation. It's not bad. It's something good. It has its reasons. It's not that before it wasn't there. It has its reasons.
Ila hili wimbi lililofika sasa hivi sio kawaida.
Now this wave that's coming now, it's not normal.
Umewahi kujiuliza wangapi waliwahi kukaa akasema tushughulikie hiki kitu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo uwe na uhakika hayo mambo hayatokata, kwa sababu hakuna walioinuka kama walinzi wa kukata hayo mambo.
So you should be sure. Those things are ones going to be cut. There's no one who stood up like watchmen to disconnect these things.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumalizie jambo la mwisho.
Let's wind up with the last.
Najua kuna kitu kimekaa kwenye akili.
Now there's something that's sitting inside you, in your mind.
Kuombea watumishi wa Mungu.
To pray for the servants of God.
Kuombea watumishi wa Mungu.
To pray for the servants of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Samueli wa kwanza
Let's go to the book of 1 Samuel,
sura ya 3
chapter 3,
kuanzia ile aya ya kwanza.
from verse 1. The book of 1 Samuel, chapter 3, verse 1.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
And the Bible says, and the child Samuel ministered unto the Lord before Eli. And the word of the Lord was precious in those days. There was no open vision.
Siku ambayo nimesoma huu mstari, ghafla macho yangu yakaganda, nikaanza kuutazama.
The day I read this book, my eyes closed. I started looking.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile.
The child Samuel ministered unto the Lord, and the word of the Lord was precious in those days.
Nikajikuta nimepata swali, kwa nini ilikuwa adimu? Kuna kilichosababisha neno la Bwana likawa adimu. Haiwezekani ghafla tu neno la Bwana likawa adimu kama hakuna chochote kilichotokea.
The word of the Lord to be precious if there's nothing that had happened.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea mbele utaona anasema hivi, ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Ukiendelea huku mbele utakutana kilichosababisha Samueli kuna mahusiano fulani na Mungu yakayumba, ni kwa sababu ya watoto.
You'll find what caused Samuel, some kind of relationship with God, it's shaken. It's because of the children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. The children.
Watoto, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you one thing.
Shetani akimkosa mchungaji huwa anaenda kwa watoto, ila sababu yake ili ampate mchungaji.
The devil, when he misses the pastor, he goes to the children. But the reason is get the pastor.
Katazame watoto wa wachungaji.
Go look at the children of the pastors.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Amen.
Shida sio mtoto, shida anayetafutwa ni mchungaji.
What? The problem is not the child. The person being looked for is the pastor.
Ndio maana Yesu alisema hivi, kwa hiyo anayewindwa sio mchungaji, anayewindwa ni kondoo.
The sheep will scatter.
Ila ili apatikane kondoo lazima mchungaji apatikane. Sasa Wakristo wengi ukiwaambia kuhusu swala la kuwaombea watumishi wa Mungu, wanasema wale wana upako bwana.
Pray for the servants of God. They say he has anointing.
Kama wanatuombeaga sisi, wanatufungua sisi, tuwaombee, huo upako tunatoa wapi?
He normally prays for us. The Bible says, why should we pray for the where should we get this anointing?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa shida iliyotokea, Eli alipokuwa amewindwa na adui hajapatikana, shetani akaenda kwa watoto.
Now, the problem that happened, now Eli was
Alipoenda kwa watoto akampata Eli.
Alivyompata Eli sasa akamvuruga kiasi kwamba mpaka mahusiano ya Eli na Mungu yakayumba.
It shaked.
Ndio maana Biblia inaanza neno la Mungu likawa adimu.
That's the word of God was precious.
Kwa nini?
Why?
Mungu alikuwa hasemi na wengine ila na Eli.
God was speaking only with Eli.
Hajanisikia nilichosema. Nasema hivi, kwa wana wa Israeli kipindi kile Mungu alikuwa anasema na kuhani.
I've said this. The Israelites at that time, God used to speak with the priests.
Kama anasema na kuhani, uwe na uhakika shetani atatafuta yule ambaye anapitisha neno la Mungu pale.
Before he speaks to the priests, you can be sure that the devil look for who is passing the word of God there.
Kwa shetani alipokuwa anatazama akamwona kuhani Eli, akasema huyu ndio anayepitisha neno la Mungu, nikidili na huyu neno la Mungu linakuwa adimu.
When the devil was looking for him, he looked at the priest Eli. He said, this one, the one who's teaching the word of God, if you deal with this one, the word of God will be precious.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa alivyokamata akamvuruga, na kweli neno la Mungu likawa adimu.
So when he caught him, he confused him. And it's true. The word of God became scarce.
Kwa nini? Yule ambaye Mungu anamtumia kusema naye hasemi naye.
But that who used to speak to him, he doesn't speak to him anymore.
Kwa kama kuna matokeo fulani ya kiroho yanatakiwa kutokea kwenye lile taifa au kwenye ule mji au kwenye lile kanisa au kwenye ile familia, yamebaki kimya,
So if there's anything special that's supposed to happen in that nation, or in that city, or in that church, or in that family, he remained silent.
hakitokei chochote. Kwa nini?
Nothing happened.
Yule anayetakiwa kupitisha lile neno adui ashavuruga.
Why? That was supposed to pass through that word. The devil has already bonded him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo utakapojitengenezea mfumo wa kuwaombea watumishi wa Mungu, ni rahisi Mungu kukupa vitu vya kuwaombea ambavyo sio rahisi wengine kupewa, kwa sababu wewe upo kazini.
So when you pray for yourself, it's easy God to give you things of what to pray for. That is not easy for others to be given because you're at work.
Na uwe na uhakika hakuna kazi isiyokuwa na malipo.
You should be sure there's no work that doesn't have payment.
Haijalishi unamwombea nani, hakujui wewe, fanya kazi.
Doesn't matter you're praying for. God doesn't know you. You just work.
Anayekulipa sio yule, anayekulipa ni yule ambaye amekupa kazi.
Who is paying for you? Not you. Who is paying is the one who has given you the work.
Kwa hiyo ukitaka nimwombee fulani ili fulani anione na muombea ili anilipe, umefeli.
You have failed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Eli, kilichosababisha mpaka taifa la Israeli likapoteza kusikia sauti ya Mungu ni kwa sababu Eli alipatikana.
It's called the nation of Israel was able to hear the voice of God. It's because Eli was caught.
Ghafla sauti ya Mungu ikawa adimu.
All of a sudden, the voice of God was silent.
Ndio maana Mungu akimweka mtu wake kwenye ofisi fulani, afu huyo mtu akawa kazi yake ni kupitisha neno la Mungu juu ya ile ofisi, uwe na uhakika huyo ndo atakayekuwa wa kwanza kutafutwa.
That's why when God places this person in certain office, and then that person, in this work, just to pass by the word of God in that office, you should be told, this is the person, the first person to be hunted.
Akipatikana huyo, sauti ya Mungu kwenye ofisi ina
When this person is caught, the voice of God in that office, it dies.
tunaenda sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akipatikana huyo, kazi imeisha.
When that person is caught, the job is done.
Shetani hajisumbui tena.
The devil doesn't trouble you again.
Ajua hawa hata wafanye kazi hawana maelekezo.
He said, whatever they do with no instructions.
Mimi na shida na yule ambaye anapokea maelekezo.
He has a problem that to receive the instructions.
Nikimpata anayepokea maelekezo, kazi imeisha.
When I get the person who receives the instructions, the job is done.
Umewahi kujiuliza kwamba wewe ndio mpokea maelekezo?
You have asked yourself, are you the person who receives the instructions?
Hajanisikia nilichosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu popote ambapo Mungu amekuweka wewe ambaye unanisikiliza, uwe na uhakika huu ujumbe ni wa kwako.
Wherever God has put you, you who listen to me, you should be sure that this message is yours.
Usipokuwa makini
If you're not careful,
utapoteza kusikia sauti ya Mungu.
you lose to hear the voice of God.
Akikukosa wewe, inawezekana ukajiona mimi niko sawa, mimi nina upako, mimi ninapiga maombi.
If he misses you, it's possible. I'm right. You say, I have anointing and I pray a lot.
Kuna mtu
There's a person who will be caught, who is closer to you.
atakamatwa ambaye yupo karibu na wewe, afu huyo ndo atakuwa Eva.
Then that person will be a driver.
Kwani Adamu alipatikanaje? Shetani si alimtazama akaona huyu jamaa sioni mlango.
How was Adam caught? He looked at him. He said, I cannot see the door here.
Tazama mtu wake wa karibu nani?
He looked at him. Who is the closest person to him?
Okay, ngoja nimuende.
It's Eve. Let me go to her.
Shetani hajabadilisha mpaka kesho.
The devil hasn't changed that up to tomorrow.
Ndio maana ukijifunza kuombea watu wako wa karibu, ni rahisi kujua Yuda ni yupi, Petro ni yupi, afu Mungu atakupa hekima ya kuishi nao.
That's why we learn to pray for the people close to you. It's easy to know who is Judas and who is Peter. Then God will give you the knowledge to live with them, the wisdom to live with them.
Kwa sababu hadi marafiki, Mungu anatoa marafiki.
Because even friends, God gives friends.
Biblia inasema Yesu alienda mlimani kuomba.
The Bible says Jesus went to the mountain to pray.
Aliposhuka alipewa upako wa kuchagua watu.
When he sat on the mountain, he was given the anointing of selecting people.
Aliposhuka, alipochagua watu, alimchagua mpaka Yuda.
When he chose people, he chose even Judas.
Upako ulimuongoza kumchagua Yuda.
The anointing led him to choose Judas.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa macho ya kawaida unaweza ukampiga teke, kaambia Yuda, kaa mbali na maisha yangu.
By normal eyes, you may kick him and say, Judas, stay away from my life.
Lakini bila Yuda hakuna msalaba.
But without Jesus, there's no cross.
Kuna maandiko ambayo Mungu amekupa, kuna baraka Mungu amekupa, mpaka awepo Yuda ndio uzitimie.
So there are verses God has given you. There's blessings God has given you. You have to choose Judas to be there for it to be fulfilled.
Kwa hiyo usiwe mwepesi kuwafukuza wakina Yuda.
So don't be easy to chase away like Judas.
Kaa nao.
Stay with them.
Kuna baraka fulani, wao ni milango sehemu fulani.
There's certain kind of blessing. They are doors in a certain place.
Tunaenda sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa mwepesi kwamba Mungu amenionyesha wewe ni Yuda.
If you're easy, that God has shown me that you are Judas.
Yesu alikuwa anajua kwamba yule ni Yuda.
Jesus knew that that was Judas.
Na ndio maana alisema mmoja wenu atanisaliti.
That's why he said, one of you will betray me.
Ila hakusema toka.
But he didn't say, go away.
Njoo kwa Wakristo wa leo.
Come to today's Christian to know that you are a betrayer.
Agundua wewe ni msaliti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa naye mpaka kila ambacho Mungu amepanga kitimie kitokee.
Stay with this person. To the point God has planned for it to be fulfilled, to happen.
Huyo Yuda atumike kukupeleka msalabani ili ushinde taji lako.
That Judas will be used to take you to the cross for you to win your throne.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichague marafiki kwa kuangalia.
Don't choose your friends by looking.
Upako ukikuongoza kuchagua Petro, chagua.
When the anointing leads you to select Peter, choose him.
Upako ukikuongoza kufanya hiki, fanya.
The anointing leads you to do this, do so, because you're praying.
Kwa nini? Umeomba. Yesu alikuwa haendi kufanya deliverance kama hajaomba.
Jesus didn't go to do deliverance if he didn't pray.
Yesu alikuwa haendi kuchagua marafiki kabla hajaomba.
Jesus couldn't go to choose friends before he had prayed.
Yesu alikuwa haendi msalabani kabla hajaomba.
Jesus didn't go to the cross before he prayed.
Kila hatua ambayo Yesu alikuwa anaifanya, tunaona kwamba nyuma yake alilala mlimani akiomba.
Every step that Jesus made, we can see that behind him, he slept in the mountain prayer as he prayed.
Baada ya kumuomba tunaona anashuka chini.
After praying, that's where you see descending from the mountain.
Alafu tunaona matokeo.
And then we see the results.
Sisi leo tunakwama wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwama wapi? Hili ni swali.
Where do we get stuck? This is the question.
Kwa nini ikifika kwenye masuala ya Wakristo kuungana kimaombi, ghafla dini inakuwa na nguvu?
Why would you get matters of Christians getting together in prayers all of a sudden?
Je, ni mapenzi ya Mungu hayo?
Is it the love of God?
Au watoto wa baba mmoja hao?
The children of one father.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sema Mungu nisaidie.
Say, Lord, help me.
Sauti ya Mungu iwe kubwa kuliko sauti ya chochote ndani yako.
May the voice of God be bigger, more than the voice of anything in your life.
Unamkumbuka Petro?
You remember Peter?
Petro alisema mimi siwezi kwenda kwa huyu mtu kwa sababu huyu mtu ni najisi.
Peter. He said, I cannot go to this person.
Aina hivi vyakula sisi hatuli. Kwa lugha nyingine alikuwa anasema wewe Mungu unanituma mimi kwa Kornelio, ila huyu Kornelio ni dini nyingine. Kwa hiyo hichi ambacho nimekibeba ni kwa ajili ya dini yetu tu, sio kwa ajili ya watu wengine.
Now this I've carried is because of just our religion, not for other people.
Mungu akasema usikiite najisi ambacho nimekitakasa.
God said, the dirty what I've sanctified.
Petro akaanza kujiuliza maswali.
Peter just started asking himself questions.
Sisi kwenye dini yetu haturuhusiwi kwenda kwa mtu ambaye sio wa dini yetu kufanya huduma, kwa sababu Petro alikuwa amepewa wito wa kihuduma.
Us in our religion, we're not allowed to go to a person who is not of our religion. Just minister. Peter was just given the calling of a ministry, and that thing wasn't along with Peter.
Ila Kornelio hakuwa dini sawa na Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi kujiuliza ni watu wangapi ambao wamebeba vitu vyako ila ni wakina Petro?
Have you ever asked yourself, this how many people have carried something of yours and they are Peter?
Kila akiambiwa alete anasema huyu sio wa dini yangu.
When they are told to bring it, they say, this is not of my religion.
Umewahi kujiuliza hayo maswali?
Have you ever asked yourself this question?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila akitumwa na Mungu, huyu sio dini yangu,
Every time you come with God,
siendi.
I'm not going.
Mungu aliponipa kitu cha kuombea watu, hasa watumishi waliobeba vitu vyangu, niliomba na bado ninaendelea kuomba kwa sababu nina uhakika aliyebeba kitu changu,
When God gave me something to pray for me, the servants of God who have carried something of mine, I still keep praying, and I'm sure who has carried something of mine,
sina uhakika kama nipo naye dini moja.
I'm not sure I'm in this person the same religion.
Kibiblia nikitazama ninaona wote anayebeba kitu chao yuko nje ya walipo.
If I look at biblically, I see all of them. Who carries something of mine is outside of from where I am.
Kwa hiyo maombi yako ndio yatakayokusaidia.
So your prayers will help you.
Sina mkumbuka yule mama aliyetumwa akamlishe Elia. Elia amfika pale ana maelekezo kwamba nimeandaa mtu.
And Elijah got there. He has instruction. I prepared someone.
Ukifika tu pale atakulisha.
When you just get there, he will feed you.
Kafika pale Elia akiwa na ujumbe wake wa Bwana na uhakika kwamba nikisema hapa haleluya, huyu mama atasema hivi, twende nyumbani nimepata ujumbe kwa Bwana.
He got there. Elijah got there. Came the message from the Lord. He showed that I say this, hallelujah. This person said this, let's go home. I've got a message from the Lord.
Ila kafika pale anaambia halo, hiki chakula.
But he got there. He said, this food.
Cha mimi na watoto wangu.
It's just for mine and my children.
Tule ili tufe.
They eat so we can die.
Kwa hiyo sio chako wewe Elia.
So it's not yours, Elijah.
Na Mungu anasema hivi, nimekwambia yule mama atakulisha.
And God said this, I have told you that lady will feed you.
Ila mama anakataa.
But the lady, she refused.
Umewahi kujiuliza?
Have you ever asked yourself?
Umewahi kujiuliza hayo maswali?
Have you ever asked yourself these kind of questions?
Ni watu wangapi wa hatima yako kila wakiambiwa kukuletea kile ambacho Mungu amewatuma hawaleti?
Is how many people have you destiny? Every time they're told to bring you what God has told them to bring to you, they don't bring it.
Usipojifunza kuomba kuwachokonoa kule waliko, huku ndani kuwake moto,
If you don't learn to pray for the kind of thing, to catch fire inside them,
hatutoboi.
you won't succeed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifunze kufanya nini? Kuomba kwenye kila engo. Naendelea kumwambia Mungu, nifundishe namna ya kuomba.
In every angle. Say, Lord, teach me how to pray.
Ukiweza kutembea na hivi vitu, utagundua hata siku moja haitoshi kuomba.
If you can walk with these things, you can find out even one day is not enough to pray.
Kwa nini maombi yanaishaga? Ni kwa sababu hujui uombe nini.
It's just because you don't know what to pray for.
Unasema alo, yani nimeomba sasa hivi, yani sijisikii kabisa kuomba.
You say, I've prayed. Now, I don't feel like praying at all.
Ah, hujapata cha kuomba.
You haven't gotten what to pray for.
Sio ujisikii, hujapata.
It's not that you don't feel. You haven't gotten what to pray for.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameniambia hivi, kuna watu wako hapa,
The Lord has told me this. There are people who are here.
nafsi zao zimevurugwa na maeneo wanayokaa,
Their souls are confused by the land they're staying in.
huduma zao zimeshikiliwa na maeneo wanayokaa,
Their ministries they're held by the areas they're living in.
utumishi wao umezuiliwa na maeneo wanayokaa.
Their ministries
Kwa nini?
is stopped by the area they're staying in.
Hayo maeneo hivi, mnajua hakuna sehemu ambayo haina jina eh?
Because those areas, do you know that? There's no area that doesn't have a name.
Na najua wengi mnajua jina lina maana nini kiroho, limebeba nini kwenye ulimwengu wa roho.
I know many people know, you know, names have many, many meanings in the spiritual realm.
Mtaa unaokaa una jina, maana hilo jina ni nini?
The street you live in has a name. And behind that name, what is it?
Ndio maana utakuta ukiangalia aina wanaokaa sehemu fulani wanafanana.
So a certain kind of people stay in a certain area, they're similar.
Kama wote kwenye eneo la ndoa ni wote.
In the place of marriage, it's all of them.
Kama kwenye eneo la ulevi utakuta ni wote.
If it's the area of drunkenness, you see it's all of them.
Kama kwenye kifungo fulani unakuta ni wote.
If it's a certain kind of bondage, you see it's all of them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipojua namna ya kuomba
If you don't know how to pray,
hatutoboi.
you won't succeed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukatoka nyumbani unaumwa, kumbe eneo limefungwa na ugonjwa.
You may get out of home, you're sick, but that area is bounded by diseases.
Watu bado hawajanielewa. Anasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa na kujinyenyekesha wakiomba, wakifanya nini?
I'm saying this. He says, my people are called and humble themselves as they pray. If they humble themselves, they will heal the land, not people.
Nitaponya nchi, sio watu. Hawajanielewa. Haponyi watu, anaponya nchi.
They won't heal people, they heal the land.
Kwa hiyo nchi ndio inaumwa.
So the land is sick, not the people.
Maana yake akiponya nchi na uzima unaingia kwa watu.
It means when they heal the land, and the healing will enter into people.
Maana yake ukitoka nje hiyo nchi hauumwi.
It means you go out of that nation, you won't be sick.
Kwa hiyo unakuja kanisani tunakemea, hatuoni mapepo.
So when you come to church, you don't see demons.
Kumbe yanakusubiri kwenye eneo lako. Ukifika kwenye ule mlango, kitendo cha kuingia wanakwambia karibu.
When you come to that door, the point of entering, they tell you welcome.
Ghafla
Then all of a sudden,
kale changamoto kanaendelea kama kalivyokuwa kameishia. Unajiuliza mbona kanisani
you ask yourself, why a church?
kilikuwa kitokei?
It does not happen.
Ndio maana mimi ninapokaa nilisema yeyote atakayekuwa anaumwa akiingia ndani kwangu mimi, labda ugonjwa umsubiri nje.
That's why me, where I live, I said, whoever will be sick, when they enter to my house, maybe the disease to wait outside.
Na watu washakutana na uponyaji.
People have already met with healing.
Anakuja kukumbuka wakati anatoka.
He comes to remember where is leaving.
Kwa nini?
Why?
Kuna siri imejificha hapo.
There's a secret that's hidden there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianza kutengeneza kikundi chako cha maombi, hata wewe peke yako, jeshi la mtu mmoja, ukiwa na Yesu na Roho Mtakatifu, mko watatu.
You start creating your practice, even you alone. You have Jesus and the Holy Spirit. You have three of you.
Wengine watakuja wenyewe baada ya wewe kuanza.
Other people come on their own.
Usisubiri mpaka fulani afanye nini, aje.
Don't ask me until you have someone to do this.
Anza.
Come, just begin.
Mungu atavuta wengine ukiwa umeanza.
When they give you, just begin.
Mungu hawezi kuleta watu kama hujaanza.
People cannot bring people if you haven't begun.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusimame.
Let's just stand on our feet.
Naona Roho Mtakatifu ananiambia inatosha.
The Holy Spirit has told me it's enough.
Tutoe kwanza sadaka, alafu tuingie kwenye maombi.
Let's give an offering. Then we'll enter into mass prayer.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama tunaingia kwenye kipindi cha matoleo.
Father, in the name of Jesus Christ.
E Mungu, ninaomba sadaka zao zikawe ni sadaka zenye majibu, zikawe ni sadaka zilizobeba kibali, zikawe ni sadaka zinazoenda kufungua fahamu, zikawe ni sadaka zilizobeba aina fulani ya maombi ambayo inawezekana kwa vinywa vyao wameshindwa kuomba kama Kornelio, ila kwa sadaka maombi yakafika, na moyo wao najua unaambatanishwa na sadaka zao. Ninaomba e Mungu ukazipokee na zikafanyike ukumbusho mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukakaa,
You may be seated.
ushers watapita,
Ushers will be coming,
kwa mtu wa worship akawa anaendelea.
and our worship leader will be continuing.
Usinipite Mwokozi,
Yes.
unisikie.
Amen, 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 amen. Kwa wale ambao wanasema hatujampokea Yesu, Yesu hajawa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yetu, au niliwahi kuwa nimeokoka nikarudi nyuma,
For all those who haven't received God, Jesus hasn't been God in their lives. Or you have been saved and you've been a step back.
unaweza ukachukua nafasi ukasogea hapa mbele.
Please take this moment to come forward.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama hukuwahi kuokoka au unasema kwamba kuna mahali tulipishana na Yesu, niliokoka ila kuna mahali tulipishana naye, tuligombana,
If you haven't received Christ, or you say, there's a place I've received Christ, but I've stepped back in my faith.
njoo tukupatanishe naye.
Come here, you meet Jesus.
Wote mke vizuri? Wote mke vizuri?
You've all received Christ?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tusimame.
Let us rise.
Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya sasa hivi,
There is something God is going to do right now
kitu kitakachokusaidia uweze kupokea.
that is going to help you to receive Him.
Biblia inasema maandalio ya moyo sio ya Mungu, ni ya mtu.
The Bible says the preparation of the heart is not of God, but a person.
Mungu anataka kuanza kupita kufanya uponyaji hapa sasa hivi.
God wants to pass and do healing right now.
Kuna watu wako hapa,
There are people here,
ila kuna vitu vyao havipo hapa.
but there are things that are not here.
Na kuna watu pia wako hapa
But there are also people who are here.
wana vitu ambavyo havitakiwi kuwa ndani yao.
They have things that are not supposed to be inside them.
Kuna aina ya maisha ambayo Mungu hakuwapa
There's a certain lifestyle that God hasn't given them, but the devil has given them.
ila adui amewapa. Mungu anataka kuwasaidia hao watu.
God wants to help these people.
Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo,
Say, Lord God, I thank you for this day,
Kwa ajili ya siku ya leo,
kwa ajili ya huu ujumbe,
for this message,
kwa ajili ya huu ujumbe,
kwa ajili ya huu uponyaji
for this
kwa ajili ya huu uponyaji
ambao umeukusudia
deliverance that you have intended
ambao umeukusudia
kunipa leo hii.
to give it to me today.
kunipa hapa
Ninakuomba
I pray
na kuomba
unisaidie,
to you help me.
unisaidie, unisamehe
unisamee e Bwana,
Forgive me, God,
Bwana,
popote pale
anywhere
popote pale ambapo pana
ambapo pana kikwazo
that there is a
kikwazo
cha kukuzuia
hindrance or that hinders me
cha kukuzuia
kutembea,
to walk,
kutembea
kunihudumia
to deliver me
kunihudumia
ndani ya moyo wangu,
in my heart.
ndani ya moyo wangu,
nisafishe,
Please
nisafishe,
nisafishe,
clean me,
nisafishe, nisamehe.
nisamehe. Hebu omba hilo ombi dakika mbili, omba hilo ombi dakika mbili, omba dakika mbili, omba dakika mbili.
forgive me. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray.
Rabasitele mondia pabus katila mantele zufraida.
Father, we thank you. Lord, we thank you for the we pray for any hindrance that stops for you to deliver my heart.
Omba hilo ombi dakika mbili, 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 dakika mbili.
Lord, I ask for your deliverance. We ask for your deliverance for your people.
Mwambie Yesu chochote ambacho kinataka kumzuia Yesu asikuhudumie, chochote kitakachotaka kumzuia Yesu asikuhudumie.
I ask for your deliverance for your people. In the mighty name of Jesus. Any hindrance that stops for you to deliver your people, to deliver your salvation to your people, in the mighty
Shato rabaseketelemondia ribasoto yokotaramande
Rabasata Rekesitayamania,
name of Jesus. We ask for your Holy Spirit to walk with everyone
yekokotaramasifroida rabasekekete
Rakosatayamandia, Rekeshatayama,
right now. We ask for your Holy Spirit to walk right here,
ikarabasondarabasika shato
Rekazotayamadia,
to touch
kotoromondia
Rekesheteke, Rabasataya,
everybody, everyone who is watching us online.
rimasandarabasiki
We ask for your Holy
Rekeziataiba, Rekasataya,
yekokotaramande yesotoromondia.
Spirit. Anyone who is praying, we
Rekashatayamande,
Omba, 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 omba.
ask for your Holy Spirit
Rekasiatayamadu,
Ni muda huu ambao Mungu anaanza
We ask for your intervention.
Rekesekerimadusa,
kupita sasa.
Touch
Ni muda ambao Mungu
Rabashasiama,
everyone, touch everyone,
anaanza kupita. Mungu anaanza
Rikasetekia,
even people who are online,
kupita kuhudumia watu wake.
Rabasakata,
touch them in the
Mungu anaanza kupita
Rikasataiba,
mighty name of Jesus.
kuhudumia watu wake.
In the mighty name of
Rikasatayamadu,
Hebu andaa moyo wako, andaa moyo wako, usikubali
Jesus. We ask for your presence.
Rikasatayamadu, Rekashatayama,
kupitwa. Usikubali kupitwa.
Yes.
Usikubali kupitwa.
Pray, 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 pray.
Rekesiatayama, Rikasatayama,
Usikubali kupitwa.
Pray, pray, pray. Let us opportunity
Usikubali kupitwa.
Rikasitayama,
Usikubali kupitwa.
God pass you. Let opportunity
Rikasatayama,
Mwambie Mungu nihudumie.
God pass you. Tell
Rekesitaya,
Mwambie Mungu nihudumie.
deliver you. Tell God
Mwambie Mungu
Roshatayamande,
deliver me.
nihudumie.
Tell God deliver me.
Mwambie Mungu nihudumie.
Rekashataiba,
God deliver me.
Mwambie Mungu nihudumie.
Rekasitayamando,
God deliver me.
Mwambie Mungu nihudumie.
Tell him to deliver you.
Rikasatayamaruba, Ribanda Shetayamaruba,
Rabosata rabashekete.
Pray, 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 pray.
Yakokota rabasekete.
Pray, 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 pray.
Rekasatayamadia, Rakashatayamariba
Yekokota ramasetekete.
Pray, pray, pray.
Shota,
Kokotayamande.
Pray, pray, pray,
Rikaseterimakasa,
Ribasoto robosikikida.
pray, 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 pray.
Ribanda Shatayamando,
Pray, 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 pray,
Connect, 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 connect,
Rikashatayamahia,
pray.
connect, connect na uwepo,
Connect yourself.
Rabashatayamaseteke,
connect na uwepo, connect na uwepo,
Connect yourself with the presence.
Raboshatayamase,
Connect yourself with the presence.
connect na uwepo,
Ribasekeriamando,
Yourself with the presence.
connect na uwepo,
Rikasetekirama,
Connect yourself with the presence.
connect na uwepo.
Connect yourself with the presence.
Rakashatayamaseke,
Pray, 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 pray,
Shatarabasekete.
Rabashatayamande,
pray.
Usiweke moyo wako kuwa mzito.
Ripaseketea,
Don't put your head hard.
Shato rabasikikida.
Marekasiatayamande,
Pray, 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 pray.
Yeko rabasitayama.
Rikasete,
Pray, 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 pray.
Rimasoto robosakataya.
Rikasiatamaseke,
Pray, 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 pray.
Soto robosikokoto.
Rikashatayamaruba,
Oh,
Paruske telemondia.
Rekesiatayamaruba,
Holy Spirit, in the name of
Reshoto robosatayakataya.
Rekesiatayama, Ragashatayama.
Rebosikakata. Ikando rabas.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Raise your hands, inua mikono yako mahali ulipo.
You may raise your hands wherever you are.
Raise your hands. Naomba unisikilize mahali ulipo.
Please listen to me wherever you are.
Najua tumechelewa kuanza, lakini Mungu hajachelewa kuanza na wewe.
I know we are late to begin, but God hasn't late to begin with you.
Inawezekana umefika hapa
It's possible you got here.
moyoni unasema
In your heart you're saying,
nilichokitarajia bado sijakiona.
what I expected to see, I haven't seen it.
Wakati neno la kinabii limeshaingia rohoni,
While the prophetic word has already entered in your heart,
neno lililofundisha limeshaingia rohoni,
the word of thought has already entered in your heart.
najua kuna watu bado
I know people are not yet.
kuna kitu ulikuwa unatamani Mungu akizungumza.
There's something you desired God to speak.
Huu ndio muda wa kuinua imani yako kupitia neno uliloambiwa.
Now this is the time to uplift your faith. Through the word you are told.
Leo hakuna ombi litasahaulika kwa jina la Yesu.
Today there's no prayer before God.
Leo hakuna ombi litasahaulika.
There's no prayer before God.
Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo ardhi yangu nilikotoka kwa jina la Yesu. Kila mpango usiokuwa wa Mungu unaharibiwa sasa. Unaharibiwa sasa. Command it, command it out, command it out. Pray, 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 pray. Barosa keta la mande kosha. Reketele bazeketaya. Rako razo kama. Darose ketalaya. Reko rabo shandarabaseke. Reseke pradisha. Something is happening, something is happening. Kuna nguvu inatembea saizi hapa.
Shato ya
Kuna nguvu inatembea saizi hapa.
rabasete yoko
Yes, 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 yes.
rabasayama
Kila roho isiyokuwa ya Mungu, come out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus.
Ya
Baroketa lagayama.
yekokotarabasota shato ya kekekete
Rika shanda rema roba. Rekesa rinamanda payashe. Rikesa tayamanda.
Yes, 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 yes.
Reba shadubakai.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Watch this.
Listen.
Yes.
Mtumishi wa Mungu ameongea vizuri kabisa.
Servant of God spoke it correctly.
Ambacho unafanya sasa hizi.
What you are doing now,
Dakika moja. Sawa?
Yes.
Sema dakika moja.
Dakika moja.
Hiyo dakika moja. Lengo, ukiwa umekuja hapa, upokee vyote.
the aim, if you have come here to receive all,
Mguso wa upako wa mwalimu na mguso wa upako wa kinabii.
the face of the anointing of the teacher and the prophetic anointing,
Yes.
Umeshapokea mguso wa upako wa mwalimu.
you see a touch of a teacher.
Umefundishwa upite wapi?
You are taught where to pass by.
Kuna mtu hajanisikia. Sema nimefundishwa.
There's no Say I was taught what to pray for, what to speak to you.
Niombe nini? Nizungumze nini na Mungu? Sasa saizi usimfikirie uliokaa naye.
Now. Close your eyes and don't think about who is next to you.
Yes.
Tatizo lako unaruhusu akili ifanye kazi kuliko roho.
Your promise make it to mind to operate more than spirit.
Fumba macho yako afu fikiria kinachokusumbua.
Close your eyes and think about what is troubling you.
Usichokijua.
What you don't know.
Unabii ni ushirikiano wa mwenye shida na nabii.
The prophetic.
Yes.
Ukiwa na shida ukasema nimechoka, nataka Mungu ailocate leo,
I'm done with this problem. I want God to allocate me today.
Yes.
hakika nitakuja hapo.
Yes.
Surely I'll come there.
Lakini ukiwa mbali, mimi sio Mungu, sitakupata.
But you are far. I'm not God. I want to get to you.
Kwa anza sasa hivi roho zungumza Mungu, ili eneo kwa siku ya kwanza nataka hapo Bwana.
So start now this place. Say this area. For this first day, I want here.
I'll be moving na move kwa sekunde chache hizi.
I'll be moving for these few seconds.
Nitakuwa nakuwekea mkono.
I'll be laying my hands on you.
Amini kuna kitu nakiachilia.
I believe there's something I'm releasing.
Endelea kutafakari. Endelea kutafakari kwa jina la Yesu.
Continue meditating in the name of Jesus.
Endelea kutafakari kwa jina la Yesu.
Continue meditating in the name of Jesus.
Bara, nasikia sauti tayari.
I hear the
Yes.
Kuna watu imani zao zinaanza kuinuka.
voice already. There are people, their faith are being uplifted.
Yes.
Mungu anaanza kuona kitu chako sasa.
God is starting to see something of yours right now.
Kwamba umechoka.
That you are tired.
Wameshakudharau muda mrefu.
You've been down for a long period of time.
Wameshakuona uko nyuma muda mrefu.
You see you are backwards a long period of time.
Leo kwa jina la Yesu aliye hai, itakuwa mwisho kwa jina la Yesu.
Today, in the name of the living God, it will be the last day in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Barakosha.
Riko shataya.
Because of time, because of time.
Kwa sababu ya muda.
Because of time, because of time.
Kwa sababu ya muda.
Naomba udada aje. Come here. This one. Aliyefumba macho anaomba vizuri. Yes, you. Come. Yes. Come here. Come here.
Yes.
Pamoja na yule pale. Na yule anayeomba pale. Please, come here. Wote njoo.
Ramos.
Pigie Bwana makofi.
Clap your hands to the Lord.
Yes.
Hallelujah. Thank you, Lord Jesus.
Amen. Yes.
Barasokata. Thank you, Lord Jesus. Come here, stand here.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hivi vitu ni vyepesi. Neno la Mungu linasema hivi.
These things are easy. The word of God says this.
Aliposhuka Roho Mtakatifu wakaanza kutabiri.
When the Holy Spirit is sent, they started to prophesy.
Yes. Yes.
Tatizo ni moja.
The problem is one thing.
Tumedhani kutoa unabii ni kitu special cha wachache.
We think to prophesy is something special. It's just for a few.
Kumbe kama Roho Mtakatifu yupo ni kitu cha kawaida.
But if the Holy Spirit is there, it's something normal.
Yes.
Kwa hiyo sifanyi maajabu.
So I'm not doing something out of the normal.
Yes.
Kila aliyeokoka inabidi aweze kufanya hivi.
Everyone who's born again is supposed to do this.
Yes.
It should be normal.
Inabidi iwe kawaida.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo because kwa sababu ya muda, mtumishi wa Mungu amenikaribisha tu nifanye hichi kwa muda mfupi.
Just because of time, so just to do this thing for this short period of time.
Kesho tutawahi.
Amen.
Tomorrow come early as possible.
Hallelujah.
Amen.
Na tutakuwekea mkono kila mtu.
And to lay my hands on everybody.
Hallelujah. Please naomba.
Amen.
Hello madam, fungua macho. Thank you. Thank you for your faith. Uko hapa ni mwenyeji?
Hapana, sio hapa
Sio mwenyeji? Okay, ni first time unakuja hapa.
kwa mara ya kwanza.
Okay, thank you. Sasa sikia, this is it. Najua hujawahi kuongea na mimi kabisa.
Ndio.
Sasa sikiliza, nataka uamini kwamba leo Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
Yes.
Sawa?
Amen.
Ndio ninachotaka. Because unavyoomba pale, Roho Mtakatifu anachoniambia kwanza, sawa? Mungu anataka aguse nyumba yako kama mtu wa Mungu
Amina.
Yes.
alivyosema.
Yes.
Nyumba yako imekuwa ni muda mrefu umekuwa ukiomba, lakini bado kuna aina ya mabadiliko hujayaona.
Amen, amen.
Sasa unataka ukwamuliwe kutoka hapo.
Amen.
Yes.
Ninachokiongea ni sawa na ulichokuwa unaomba.
Amen kabisa.
Ni kabisa. Thank you.
Amen, amen.
Napenda hiyo imani.
Yes.
Hallelujah. Napenda hiyo imani, anasema kabisa.
Amen.
Kwa sababu kuna kitu kinaniambia ukitoka mwaka huu unaozungumza.
Amen. Yes.
Sawa? Kwanza kabisa, shetani alijaribu kufunga sana ili tumbo. Amejaribu sana kupambana usipate watoto. Moja ya kitu ambacho shetani alijaribu kufanya. Kwa by now ninavyozungumza, ikitokea una watoto zaidi ya wawili, It's a miracle, ni muujiza. Umshukuru Mungu sana.
Amen.
Yes.
Kwa sababu hapo shetani alikuwa ameshika. Una watoto wangapi mama?
Watatu.
Watatu. Ni muujiza umepata watoto.
Yes.
Amen, amen, amen.
Umeelewa? Kwa sababu shetani alikuwa anajaribu kufunga tumbo. Listen, baba yuko wapi? Wa watoto watatu.
Tulitengana, tuliachana.
Oh, thank you. Thank you so much.
Yes.
Kwa sababu nakuona unalia, unaomba Mungu, hiki kitu nahitaji ukiweke sawa, lakini hamna kitu.
Amen.
Hamna kitu kinachokaa vizuri.
Amen.
Same case ni kwako. Ah, ni case moja. Same case ni kwako. Hamisha na mic huku. Nataka nifanye vyote kwa pamoja. Same case ni kwako. Ni swala la marriage, ndoa. Shetani amejaribu kupiga vita pasikae vizuri. Na ukifuatilia vizuri utagundua naye mume aliondoka. Mume wako yuko wapi?
Sina.
Mlikuwa mmeoana?
Ndiyo.
Yuko wapi sasa?
Hayupo.
Alikuacha.
Ndiyo.
Amen. Amen. Amen.
Unaweza ukawa na kitu ndani, lakini shetani anafanya mchezo mdogo tu, mahali ambapo hujalinda anaenda naiba.
Yes.
Kwa sababu hii ni sehemu hata ya maeneo. Hii ni kama nasikia sehemu ni kama ile Chiloma, hii jina gumu. Unatoka wapi?
Chipogo.
Chipogolo.
Amen.
Chipogolo. Si, hata mimi sipajui.
Amen.
Sijawahi kukanyaga pale.
Amen.
Chipogolo, si ndio?
Ndiyo.
Hiyo eneo tunatakiwa tuombe, ndio alichokuwa anaongea mtumishi.
Yes. Amen.
Hapo ndo problem ilipokuwa. Na sasa hivi ninavyozungumza, hata Mungu alikuwa anataka kufanya kitu kipya kwako, lakini Mungu ananiambia kuna vijana wa kiume kwenye uzao wenu. Sawa? Una kaka pia? Una kaka? Ehe. It's not, nimesema hii ni same case. Hii ni same case. Kwa sababu this one, sawa? Wako 8, ni wanane kwenye familia. Wakaka 8, 5, 6, 7, 8. Wakaka watano. Ni kweli?
Ndiyo.
Thank you.
Kabisa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali watapokea uponyaji. Usipange, usipange kukosa.
Abudu we, abudu, abudu tena kwa roho na kweli. Abudu we, abudu, tukimwabudu atatuponya. Abudu we, abudu, abudu tena kwa roho na kweli. Abudu we, abudu, tukimwabudu atatuponya.
Mkutano, mkutano, mkutano. The Light of God Ministry imekuandalia mkutano mkubwa kabisa wa Injili chini ya Mwalimu Florian Kavilwa kutoka Iringa, akiwa sambamba kabisa na mtumishi wa Mungu Prophet J Musa Mason kutoka Dar es Salaam. Mahali ni pale pale ukumbi wa Valentine Kihesa, Iringa. Mkutano utaanza tarehe 28 mpaka tarehe 30. Hii si ya kukosa. Mtu wa Mungu Nabii J Musa Mason kutoka Dar es Salaam atakutabiria akiwa sambamba kabisa na mtumishi wa Mungu mwenyeji Florian Kavilwa. Kumbuka, wagonjwa na wenye shida mbalimbali watapokea uponyaji, bila kusahau kiingilio ni bure kabisa. Walete wagonjwa na wenye shida.
Kabisa.
Things like this, shetani anataka watu watoke flat. Anakiingia Mungu asiongee hivi hivi. Leo kwa jina la Yesu Kristo leo hai.
Amen.
Mkitoka hapa mtaona changes.
Amen. Yes. Amen.
Na ninazungumza kwa jina la Yesu. Sister, sikiliza. Hata huyu mtoto umesema watatu. Mmoja. Huyu mtoto wako Mungu anaenda kubadilisha, hata pita kama yeye. Kama wewe. Ni wa kike?
Yes.
Ah, thank you.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Sikiliza. Hallelujah.
Amen.
Nataka niache kuongea ambapo nimeambiwa acha. Hallelujah.
Amen.
Thank you Lord Jesus. Ombi lako kubwa kabla sijamaliza, kubwa kabisa madam, unavyoomba pale. Kikubwa ambacho saizi nikisema hiki Mungu anataka afanye saizi, utasema nini?
Anikumbuke kwanza kwenye yani anirejeshee ndoa kwanza.
Ah, si ndio hicho. Thank you, umeconfirm.
Yes.
Asante.
Amen.
Ndio nilichokuwa naongea pale. Ndoa. Thank you so much. Alafu tunakuja uchumi. Kwa sababu naona hata vitu wanavyofanya kuna changamoto.
Ni kweli.
Kuna mkwamo.
Ndio.
Thank you. Asante sana.
Amen.
Hey, hizi things we don't plan. Hallelujah.
Amen.
Imeisha.
Huniambii mimi hapa, mimi nawakilisha. Yupo unayeongea naye sasa hivi.
Yes.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Kuna unayeongea naye ambaye humuoni saizi, lakini kesi yako anaishughulikia saizi.
Yes.
Unapotoa miguu hapa, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, hizo ndoa tunazifix kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, hallelujah.
Yes.
Kwa hiyo kesho tutashughulika deep. Sema kesho tutaenda deep kabisa.
Kesho tunaenda deep.
Naomba kesho uite mtu, usije peke yako.
Amen.
Leo kuna watu wamepigwa sana vita kufika.
Amen.
Tulikuwa na wagonjwa wasiopungua 6 ilibidi wawe hapa.
Yes.
Yes.
Lakini hawajafika. Kwa watumishi tunasikitika.
Kabisa.
Kwa sababu tulikuwa tunataka waje watembee, wengine walikuwa na tatizo pressure. Sasa shetani amefanya, nadhani pia hiyo vita watu kazi mmeona toka asubuhi. Kwa leo kwa jina la Yesu, hawa tunakuonyesha sample kukuza imani yako. Ukalete mtu aliyeshindikana. Kalete mtu.
Yes.
Nenda kamwambie mtu kuna Mungu anaongea kule, unamsikia kupitia binadamu. Sio tena kwenye ndoto tu. Kuna binadamu atakuja kukuambia Mungu anachotaka ufanye.
Amen. Amen. Amen.
In the name of Jesus. Raise your hands.
Amen.
Tunaenda kufix hiyo ndoa sasa kwa jina la Yesu. Thank you Lord Jesus. Father, in the name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Shatorobosikiki.
Thank you Lord. Kwa jina la Yesu.
Ramasoto.
Kila aina ya kifungo,
Kitele kuzavra ekita parabas.
tamka baraka kwake. Huo utumishi wake usimzuie. Mwachie, usimzuie.
Mante Rimasai.
Don't stop. Kwa jina la Yesu. The name of Jesus.
Yekota.
In fact, huyu ni mtumishi.
Rabashikataya.
I confirm, huyu ni mtumishi kwa sababu naona kabisa kuna kitu cha Mungu ndani. Ni mtumishi.
Yes.
Shemasi.
Eh?
Mtu wa Mungu amesema yeye ni shemasi kanisani.
Amen.
Imagine that. Unaweza ukamwona mdogo, macho ya mwilini huoni hicho kitu. Lakini shemasi huyo. How? Mimi binafsi waga natoa prophecy, lakini mimi mwenyewe nikikaa nasema Mungu nashangaa.
Amen.
Macho ya mwilini, ukitoa unabii kwa macho ya mwilini una miss.
Yes.
Unajuaje shemasi huyo? Kwanza unaweza ukaambia ukasema huyu dada huyu. Hamna. Lakini shemasi ina maana anajua kabisa vitu vya Mungu. Leo heshima yako kwa nafasi uliyokaa, Mungu anafix ndoa yako kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai. Thank you Lord Jesus, kwa jina la Yesu.
Amen.
Father Lord, I thank you because you are fixing it. Not by might, but by the Spirit. Thank you Lord Jesus. Kila aliyekuwa akimtazama wakamdharau kwa sababu ya hili tatizo, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Yes, something is getting in.
Shato.
Kitu kinaingia kwenye maisha yake. A change in the name of Jesus.
Shatar.
Kila aliyomwangalia vibaya, tunarudisha hiyo heshima kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Kila ambaye alimpa ahadi haikutimia, kwa jina la Yesu tunarudisha hiyo heshima. In the mighty name of Jesus. Kamshukuru Mungu pale. Kamshukuru Mungu pale.
Yes. Yes.
Father Lord, thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Yes, yes. Yes, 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 yes. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Yes. Yes, something is happening. Aha. Leo mnatoka kwa jina la Yesu. Aha. Barosa katalama. It's about time. Come out in the name of Jesus. Jesus' mighty name. You are coming out. Do you see? Unaona anachofanya mikono? Ndio namna alivyofunga uchumi wake. Aha. Leo umefika mwisho kwa jina la Yesu.
Yes.
Come out in the name of Jesus.
Skanda.
Come out in the name of Jesus.
Sakat.
Yes, come out in the name of Jesus.
Rimandaraba.
Come out in the name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ.
Sokotorobo.
The mighty name of Jesus Christ.
Basi.
Yes, the mighty name of Jesus Christ.
Ramana.
Hawa watoto mliotaka kuwachukua.
Shanda Rabasokotoromondia.
Yes.
Shataya.
Barosa kapaha. Yes.
Yes.
Nataka kumuoa, okay.
Shatarabasiki.
Usimweke mic. Don't put the mic.
Ikakakaza.
In the name of Jesus.
Paruski kida.
The name of Jesus. Huyu sio wa kwenu. Huyu sio wa kwenu.
Connect, usimshangae mwingine.
Come back here, rudi huko. Hallelujah. Mpigie Bwana makofi.
Amen. Amen. Amen.
Listen. Naomba mnisikilize. Hiki ndio kitu tunachotaka kufanya.
Yes.
Tunataka tufike level. Huo huo Ukristo tunaojua siku zote urudi kwenye kimatendo ya mitume.
Yes. Yes.
Tuanze kuona practicality of it.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Don't listen to that. Usisikize kule, sikiza huko. Hallelujah.
Amen.
Sasa unaona hii ni kesi moja. Hawa kuna vitu vimeingia kwenye maisha yao.
Yes.
Sasa kuanzia leo, Harokradosh. Pigie Bwana makofi.
Amen.
Now, because of time, before sija kurudi, Because of time, because of time.
Yes.
Marafokata. Thank you, Lord Jesus. What's wrong with your eyes? Macho vipi?
Na matatizo ya macho.
Una matatizo ya macho eh?
Ndio.
Kwa muda gani?
Muda mrefu.
Yanafanyaje? Yaani shida iko kinamna gani?
Shida ni kichwa.
Okay, anakuwa kuna muda kichwa kinauma sana.
Ndio.
Aha. Unaamini kwamba Yesu Kristo anaweza akafix hilo?
Ndio, naamini.
Leo umekuja siku sahihi, appointment sahihi, na umemkuta ambaye ulitakiwa umkute.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umeokoka eh?
Ndio.
Father Lord, mtoe mahali. Naenda kuombea. Don't usimisi hata siku moja, sawa? Kesho make sure unakuja, kesho kutwa unakuja. Thank you, Lord Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Karosapa. The name of Jesus. Yes. Out in Jesus' mighty name. Out in Jesus' mighty name. Ayo macho na arudishie uzima wake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes, thank you, Lord. The mighty name of Jesus. Hayo maumivu kuanzia sasa hapata nafasi. Thank you, Lord.
Yes.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Usimtazame mwingine, usimtazame mwingine. Usimtazame mtu.
Usiwazuie, ukimzuia.
Usimtazame mtu. Connect wewe binafsi.
Mlete hapo mbele.
Sandarabash.
Hallelujah. Na huyo dada nimemwomba huyo. Lakini nimuombe. Huyo aliyeshika mtoto.
Ima safra
Haya, mwache, mwache, mwache.
sikita.
I will deal with her. If she's not ready, it's very... You are scared. Bring that lady, please. Thank you, Lord.
Shandarabas.
Believe. Sawa? Najua kuna muda navuta, si ndio?
Mos.
Unaona kama inavuta. Umesoma? Unasoma eh? Kwa unapata wakati mgumu sana kwenye kusoma. Kuna muda hii mic haifanyi kazi. Unaumwa hata siku tatu. Kwa katika siku hizo kusoma huwezi.
Ndio.
Imagine hayo mateso. Siku tatu mtu hawezi kusoma. Na una maono na shule unasoma kwa sababu una vision. Kuna kitu unataka kufanikisha.
Ndio.
Sitaki niongee sana. Make sure unakuja kesho. Ndio maana nasema na watu na kazi muwanoti hawa watu. Kazi yao haijaisha. Bwana Yesu nakushukuru.
Amen.
Umeponya wengi, tumesoma habari zao. Hata huyu la kwake litakuwa jepesi tu. Asante Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Thank you Lord. Mshukuru Mungu hapo. Piga magoti mshukuru Mungu. Hallelujah. Mwacheni huyo atachukua muda mrefu. Kuna kazi inaendelea, mwache tu. Mweke mahali. Hallelujah.
Amen.
Mtumishi wa Mungu yuko, oh, anaendelea. Sawa, sawa. Sikuona kama ameenda pale. Sawa. Thank you Lord. Thank you. Geukia huku sasa mtumishi wa Mungu anaendelea na operation pale. Tunamaliza because of time. Tunamaliza.
Wote kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Brother, I will talk to you.
Ulimwengu wa roho
Nitaongea na wewe, sawa? Kesho uwepo hapa.
tulia hai wote,
Yeah, I can hear you. Naomba nikuambie kitu kimoja.
ninaangushia
Paulo aliongea kitu kimoja.
Paul spoke about one thing.
Akasema Petro
He said, Peter,
wote
aliongea kitu, aliambiwa kitu kimoja na Yesu.
he was told one thing with Jesus.
Akasema imani yako isitindike,
He said, your faith shouldn't be shaken.
ila ikisimamishwa imani yako kawaombee na wengine.
ulimwengu wa roho wote, kuanzia sasa hivi, mauti ikawaangukie nafsi zenu wote, nazikusanya.
Yes, thank you. Sema